Bwana Yesu asifiwe sana, watazamaji wa Esther Masanja TV. Basi ni asubuhi njema ambayo Bwana ametupatia. Basi acha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa asubuhi njema ambayo umetupatia ya kusema na mtumishi wako. Baba, ninaleta mtumishi wako mikononi mwako kwa ajili ya neno hili ambalo ninaenda kuliachilia asubuhi ya leo. Sema nasi Bwana, tunakusikia. Roho Mtakatifu ukatuongoze katika jina la Yesu. Amen. Leo Bwana alitaka nikupe siri ya mafanikio yako. Siri ya mafanikio yote. Sijui unataka kufanikiwa katika kitu gani, kitu gani, kitu gani, kitu gani. Siri yake iko hapa. Nafikiri siri sio takwambia ushike hiki fanya hiki. Sikia siri ya hiki kitu. Biblia inasema katika kitabu cha Mithali sura ya 23 mstari wa 7. Biblia inasema hivi, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Narudia tena. Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Andiko hili limeandikwa na Suleiman. Suleiman anatuandikia hii, na kila kumbuka, kila andiko lenye pumzi lafaa na ni pumzi ya Mungu. Kwa hiyo linafaa kwa kufundisha. Kwa hiyo kama huyu jamaa kaandika maneno haya, ni kwanza huyu mtu ni mtu katikati ya wale watu ambao tunasema walikuwa na akili sana. Walikuwa na akili sana hadi kuna mataifa walikuwa wanatoka kwao wanakuja kumtafuta Suleiman wasikie hekima. Alikuwa na akili zenu, pia alikuwa na hekima. Haleluya. Kwa sababu hiyo katika pitapita zake akagundua kwamba aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Aonavyo nani huyo? Aonavyo mtu anavyoona nafsini mwake ndivyo alivyo. Je, nikuulize, wewe unaona nini nafsini mwako? Unaona kifo? Unaona uchungu? Unaona machozi? Unaona nini nafsini mwako? Unaona udogo? Unaona kushindwa? Hapo ndo pana siri ya mafanikio yako, ni mtazamo wako unavyojiona wewe. Je, mtazamo wako unajionaje? Mtazamo wako unajitazamaje? Laiti ungejitazama ama ungeona kwamba wewe ni mtu mkubwa, na ungekuwa mtu mkubwa kweli. Ungejiona kwamba mimi ni mfanyabiashara mkubwa, na ungekuwa mfanyabiashara mkubwa. Kumbuka ile neno liliendana na ile linasema apandacho mtu ndicho atakachovuna. Hauwezi ukavuna kitu ambacho hujapanda. Kwa unatakiwa hata wewe uwe unapanda vitu vizuri ndani yako. Uwe unapanda maneno mazuri ndani yako. Uwe unapanda maneno ya kushawishi ndani yako. Kuna mtu akiumwa tu anasema sijui mimi ndo nitakufa. Kuna mtu shida inapokuja anaanza kusema sisi ndio tumekuja kuwaleta tu wengine, kuwasindikiza wengine. Kuna mtu kwa sababu ya shida ndogo tu anajiona kwamba ameshafeli. Kitu cha kwanza ili uwe na mafanikio kwenye kile unachofanya, mtazamo wako unaonaje kwenye mtazamo wako? Anasema kuna kwa kadiri ya roho ile itendayo kazi ndani yetu, nguvu ile itendayo kazi ndani yetu. Mpaka hapo tuelewa kuna kitu kinafanya kazi ndani yetu, na hicho kitu kinachofanya kazi ndani yetu ni kile kitu kinatupatia kutazama. Okay, kwenye Biblia kuna mtu alitazama akaona jua, nyota na mwezi vinamuinamia, lakini kwa sharti moja, asimkosee Mungu. Mungu anapokupa kila kitu nakupatia na sharti. Sema tu hiyo sharti Biblia kuiandika, lakini ndio hivyo. Ili waamini kama ni kweli, anamwambia yule binti mke wa Potifa ya kwamba nifanye ujinga huu nimkose Mungu. Kwa directly kuzini, Yusufu akizini moja kwa moja anamkosa nani? Mungu. Kwa hiyo jamaa ana ndoto ya kuwa mtu mkubwa kwa sababu aliona kila alichoona ndio kilimsababisha anatembea. Na ndio maana Biblia inasema hivi, pasipo maono watu hupoteza mwelekeo. Pasipo maono watu wanapoteza mwelekeo. Kwa kama una maono utakuwa unaishi kwa kuishi tu.
Ndio maana tunakutana na watu wengi, vijana wengi feki, vijana wengi yaani hawana maono, na mwisho wa siku maisha yao yanakuwa hivyo. Ila kama una maono, kuna kitu uliona, unajua mwito wengine, ili ujue Mungu kakuita kwa hiki, Mungu kakuita kufanya biashara, Mungu kakuita kufanya politics. Sio kwa sababu wazazi wako walikupeleka ukasome sheria. Mungu alikuita kukuwa mtu wa IT, sio kwa sababu walikupeleka ukasome. Ni aonavyo mtu. Na ndio maana kuna watu walisomeshwa shule nzuri wakasoma madaktari wakubwa, lakini unakuta leo sio tena wale watu wa kozi walizosomea by professional, lakini wanakuwa watu tofauti. Tunakuta mimi by professional nimesoma sana. Wapi masomo yako? Ni kwa sababu gani? Sababu ni kwamba ulienda kuparamia kitu ambacho akikuwa chenyewe, ambacho hukukiona. Mpaka mtu anashawishika kuacha hiki ni kwa sababu anasema wow, hiki ndio kitu ambacho nilitakiwa kufanya. Kuna watu walikosewa na wazazi wao wakapelekwa kusoma hiki kwa sababu wazazi hawakuomba Mungu kutambua who is this boy, huyu kijana ni nani, hawakujua. Na ndio maana watu wengi kabla ya kufanya chochote walikuwa wanamtafuta Mungu. Zamani, ni leo tu ndio tunafanya tu kwa sababu ya mkumbo wa watu. Siku hizi unaona ukimpeleka mtoto akasoma eti kazi hazikosekani. Kinini ajira hazikosekani. Kwa unafikiri ajira, lakini kuna vitu ambavyo ndio maana Biblia inasema hivi, nilikufanya kuwa nabii wa mataifa tangu tumboni mwa mamako. Kwa kuna watu wamefanywa tangu tumboni mwa mama zao, lakini walipotoka wazazi wakawapoteza mwelekeo. Wala walipoangalia wenzao wamefanya hivi, nao wakaanza kufanya hivyo. Lakini nafsi yako inaona hicho kitu. Kuna mtu anajiona mtu mkubwa kabisa. Je, unatembea katika hizo njia? Unapojiona kabisa ni mtu mkubwa, tembelea hizo hizo njia. Unapojiona mimi ni mhudumu mkubwa, tembelea yale yale mazingira. Au utaniambia mimi ndoto yangu ni kuwa mhubiri mkubwa, lakini muda huu navuta bangi. Au utaniambia mimi ndoto yangu ni kuwa mtangazaji mkubwa, lakini muda ule ule ambao ni mtangazaji mkubwa huko sokoni unauza mtumba. Au utaniambia mimi ndoto yangu ni kuwa mwimbaji mkubwa, na wakati mwimbaji mkubwa tukimwangalia muda huu yupo kwenye kompyuta. Kwa sababu vile unavyovijaza ndani ya akili yako ndio vitakubeba hivyo hivyo. Kwa hiyo nilikuja hapa, Roho Mtakatifu alikuja kunipa hii elimu kukukumbusha ya kwamba aonavyo nafsini mwake, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Je, unaona nini? Anza, yaani ni swala la kubadilisha mtazamo. Wewe ni nani? Unajionaje? Ufanye nini? Baada ya kugundua na kuona nafsini mwako wewe ni nani, ndio utajua unatembeaje. Yusufu ni baada ya kuona kwamba mimi ni mtu mkubwa, mimi ni waziri kabisa, na ndio alijua kumwambia mke wa Potifa, nikifanya ujinga na mkosa Mungu naharibu ndoto yangu. Kwa kuna watu wanashinda kujizuia, wanafanya hiki, wanafanya hiki, wanafanya dhambi yote wanazotaka. Kwa sababu gani? Hawajui mwelekeo wao. Kwa sababu hautaniambia eti ya kwamba mimi nataka kuwa mwanasheria huku naiba. Hiyo sheria utakayosomea itakutupa ndani. Kwa hiyo kuna vitu kwa sababu ya maono unayokuwa nayo hutavifanya. Kuna uzinzi kwa sababu ya maono nayo hautafanya, kwa sababu unajua uzinzi kwa maono yangu mimi ni mwimbaji, tamkosa Mungu. Unaona? Huu uongo kwa sababu ya nini yangu tamkosa Mungu. Kwa hiyo hapa niko hapa kukwambia kwamba make sure unabadilisha mtazamo. Unajiona nani? Anza kujiona mtu mkubwa, anza kujiona mtu mwenye nguvu. Okay. Mungu akubariki sana. Nitaendelea na hii somo kesho. Baba, katika jina la Yesu Kristo, na muinua mtumishi wako, mpatie kujiona yeye ni nani katika jina la Yesu Kristo. Amen.